Matumaini yangu hujambo, na hii ni Habari Clouds. Tuna mkusanyiko wa Tochi 101 Live Mwewe na Viwanjani. Leo ni Mei 10, siku muhimu sana katika kumbukumbu, ikiwa ni siku ya mama duniani. Mimi ni Godfrey Kusolwa na Fatma Likwata, bila shaka utakuwa naye pia leo, ataweza kupeleka viwanjani, lakini mimi nimuulize kwanza la mama, hii siku ya mama duniani. Fatma.
Ya, ni kweli leo ni siku ya mama duniani na nimeona katika mitandao mbalimbali watu wameposti mama zao wakisema kwamba wakionyesha namna gani ambavyo wanawapenda. Lakini mimi naweza kusema kitu kimoja tu, Kusolwa. Upendo haupo siku moja, upendo upo siku zote, kama ambavyo leo hii wameonyesha upendo kwa mama zao, wameposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini basi siku nyingine pia wao wanapa nafasi ya kuwaposti hivyo hivyo, wasisubiri tu siku ya mama ndio waposti.
Haya, ni Fatma Likwata tutakuwa naye baadaye katika viwanja mbalimbali na akizungumzia hapo kidogo mama, na mimi nasema nampenda sana mama. Wewe je? Tasoma maoni yako. Tuanze kuimulika 101 Live na rais wa zamani wa Marekani au rais mstaafu Barack Obama, yeye ametoa kauli ya kumkosoa rais wa sasa wa taifa hilo kubwa Donald Trump anavyoshughulikia janga la virusi vya corona, akisema ni vurugu tupu. Obama amesema hayo katika mazungumzo na watu 3000 waliohudumu katika utawala wake, mazungumzo ambayo yalifanyika kwa njia ya mtandao hapo jana. Kama unavyoona viongozi hao hawapo. Rais huyo wa zamani alihimiza uungwaji mkono kwa makamu wake wa zamani Joe Biden ambaye anatarajiwa kuwa mpinzani mkubwa wa Rais Trump katika uchaguzi wa rais utakaofanyika nchini Marekani baadaye mwaka huu. Ninaye mchambuzi wa masuala ya diplomasia hasa za kimataifa hapa nchini, Abasi Mwalimu, na kupitia mtandao wa Skype. Abasi, karibu sana, na hasa anza kutuambia basi mtazamo wako katika sakata hili ambalo huenda likaibua mzozo mkubwa katika taifa hilo kubwa. Abasi,
Kauli ya Rais Obama tunaweza tukaitazama katika maeneo mawili. Kwanza katika uhalisia wake, kwa maana ya kwamba ni ukweli kabisa kinachofanywa na utawala wa Rais Donald Trump kwa sasa ni kama kuonekana ni amekosa namna ya kuweza kupambana na ugonjwa huu. Tukumbuke hivi karibuni alinukuliwa akisema kwamba huenda ugonjwa huu ukaondoka wenyewe tu pasina kupata hiyo kinga kwa maana ya vaccine. Kwa hiyo unaweza ukaona anajaribu kutumia nafasi yake kama rais mstaafu wa Marekani kuonesha udhaifu. Na tukumbuke wakati wa utawala wa Rais Obama, kipindi chake aliwahi kueleza wazi kwamba kuna magonjwa ambayo yanaweza akajitokeza katika nchi ya Marekani, basi kulikuwa kuna haja kubwa kwa Marekani kuweza kuchukua tahadhari za mapema. Na hii si swala geni, kwa sababu katika masuala ya kiutawala ya nchi ama mahusiano ya kimataifa kuna viashiria ambavyo vinaongoza nchi hizi kuweza kupambana ama kutatua changamoto mbalimbali za kiusalama.
Labda basi tuambie unaonaje, labda ni siasa inaingia kati hapo ikiwa ni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa taifa hilo ama iweje, kwa sababu kauli hiyo inatoka sasa?
Lakini eneo la pili nafikiri ni swala la kampeni. Tukumbuke kuna uchaguzi wa Marekani mwezi wa 11 tarehe 3 nafikiri. Kwa hiyo nafikiri ni katika sehemu ya kampeni ambayo Rais Obama, kwa sababu tukumbuke yeye ni miongoni mwa viongozi wa juu wa chama cha Democrats ambao walimuidhinisha Seneta Joe Biden kuwa mshika bendera wa chama cha Democrat katika uchaguzi wa mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana baada ya kumuidhinisha yeye na amesema wazi kwamba atakuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki kikamilifu katika kampeni za kiongozi huyu kwa maana ya Joe Biden katika kupigania kuingia katika nafasi ya kuchukua ikulu ya Washington pale.
Asante Abasi Mwalimu kuwa nasi katika 101 Live, na kubwa hasa ni sakata la kauli ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama kwa rais wa sasa Donald Trump, hiyo ya kuhusiana na kupambana na janga la corona. Tusonge mbele sasa, tuangalie wakazi wa Magore, Katika tochi ikimulika namna Ilala jijini Dar es Salaam, wao wameiomba serikali kuwajengea daraja linalounganisha eneo la Magore na kwa Mapunda wilaya ya Temeke ili kuweza kurahisisha mawasiliano ya upatikanaji wa huduma za kijamii katika eneo hilo. Kutoka mto Magore, Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Mmoja baada ya mwingine wakivushwa katika mto Magore uliopo mpakani mwa wilaya Ilala na Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Wenyeji wa eneo hili wanadai hali hii ikiwemo kuwavusha kina mama wajawazito kwenda upande wa Chamanzi Mapunda kupata huduma za afya imewachosha, lakini hawana msaada.
Hadha ya kwanza tunaoipata katika barabara yetu, barabara yetu ni mbovu sana. Wakati wa mvua huwa tunavushwa na machela tukiwa uchi, na huwa tunatoa 1000 moja, kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo tunakuomba Rais Magufuli utuangalie upande wetu wa Magore, tunateseka sana.
Muda ukishafika kama hivi mvua, tunabebwa migongoni na alafu tunatoa shilingi 1000. Kwa hiyo vipato vyetu sisi havikizi kutoa hizo pesa. Ukienda huku juu shilingi 1000, ukirudi pia napo 1000. Kipindi hicho mtu una kiasi gani cha pesa, mahitaji yako utapata wapi cha kutoa hiyo nini? Rais Magufuli, naomba utusaidie.
Mbali na jitihada mbalimbali zinazofanyika ikiwemo ujenzi wa daraja la mbao ambalo lilisombwa na maji, bado mambo ni magumu na hivyo shughuli za kimaendeleo hukwama.
Ujumbe huu uweze kumfikia kiongozi wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, awaambie viongozi wake, awaambie vijana wake waje watusaidie kuhusiana na hadha ya usafiri tulionayo na hadha ya huu mto huku Magore. Hizo ndio kero zetu sisi wana Magore, na zinasababisha hata maendeleo yetu ya makazi yetu pamoja na biashara zetu kuwa ziko duni, pamoja na kudhoofisha maisha yetu.
Je, nini ombi la wakazi hawa wanaopambana kila uchwao kulinda watoto wanaokatiza hapa kwenda shule ili wasisombwe na maji?
Hadha ya huku tunaoipata sisi wananchi na wananchi wenyewe wa Magore sana sana, afadhali kwa Mapunda wanaweza wakatokea huko huko. Sisi wa Magore hospitali shida, watoto wetu kipindi cha shule shida. Kuna kipindi watoto wanataka kuondoka dina maji hapa wa shule. Kwa hiyo hii hali inasababisha watoto ni muda mwingine tunawaokotea bondeni kule, tunawakimbilia. Ina maana kipindi cha mto hapa maji yakijaa tunasimama kutwa nzima kwa ajili ya ulinzi wa watoto.
Mto Magore ndio unaunganisha mawasiliano kati ya wakazi wa kwa Mapunda, Temeke na Magore Ilala, lakini ambapo ikiwa daraja la kudumu litajengwa hapa litarahisisha ukuaji wa kiuchumi kwa wakazi hawa.
Haya, kilio hicho cha wana Magore. Leo ni siku ya mama, tochi inayomulika sasa siku hii, na nakwambia tu Mtanzania, mama ni mwanamke yeyote lakini si kila mwanamke ni mama, tukubaliane hilo. Sasa leo ikiwa ni siku ya mama duniani, watu mbalimbali wametumia siku hii kuwasiliana na mama zao, kula pamoja, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwapigia simu au kuwatumia ujumbe mzuri wa maneno ya kutia faraja mama zao. Tusikie zaidi simulizi fupi hii kutoka kwa Sofia Kesi.
Huko kwenye mitandao ya kijamii jumbe mbalimbali zimetawala. Watu mbalimbali hii leo, hasa wanaume, wametoka kifua mbele kuwapongeza kina mama popote walipo nchini na duniani kwa ujumla. Miongoni mwa jumbe hizo ni pamoja na hii kutoka katika akaunti yake ya Twitter. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameandika, "Many people will celebrate Mother's Day on Sunday. While we have to be physical apart from our mothers, we will find a way to express our love and gratitude. I will call my mother as I do every day. To her and to all mothers, thank you for your love, strength and gratitude." Akimaanisha watu wengi hii leo watasherekea ama kuadhimisha siku ya kina mama duniani kwa siku hii ya Jumapili. Wakati tukiwa wenye nguvu na afya na tukiwa mbali na wakina mama, tutatafuta namna ya kuweza kuonyesha upendo wetu kwao. Nitampigia mama yangu kama ninavyofanya kila siku. Kwake na kwa kina mama wote, na washukuru kwa upendo wao pamoja na nguvu. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu akaandika, asante Mungu awalinde na kuwakinga mama zetu dhidi ya maradhi ya korona na maradhi mengine. Allah warehemu mama zetu wote waliotangulia mbele ya haki. #HappyMothersDay. Bondia Hassan Mwakinyo yeye ameandika, Almighty God, please give our mothers what is the best for them. Erase their pain and reward them for every single ounce of discomfort them they have ever felt. Please protect them from all that is bad and give them peace and comfort in all that they do. Akimaanisha kwamba ewe Mwenyezi Mungu, tafadhali wapatie mama zetu kile kilicho bora kwa ajili yao. Yafute maumivu yao, wajalie faraja pale ambapo wameipoteza. Walinde wote na mabaya yote, wapatie amani na faraja katika yote wanayoyafanya. Mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye ameandika, sina maneno mazuri ya kuelezea shukrani zangu kwako mama yangu kwa upendo na malezi yako kwangu. Ubarikiwe mama yangu, Mungu akupe maisha marefu mazuri. Happy Mother's Day mama. Haijalishi umempoteza mama yako au bado yu hai, leo kila mwenye pumzi ameweza kumkumbuka mama yake kwa njia nyingi. Kila la heri kina mama wote.
Hisia hizo za mama. Asante sana Sofia Kesi kwa simulizi nzuri. Nami pia napenda kuwashukuru akina mama, hasa Mungu, nikisema tu neno moja, Mwenyezi Mungu awabariki akina mama wote na mama yangu pia popote ulipo. Siku moja baada ya machimbo ya Mzingamo kufukiwa watu wanne na kusababisha kifo cha mchimbaji mmoja kati yao, serikali kupitia ofisi ya madini mkoa wa Geita imesitisha mara moja shughuli za uchimbaji eneo hilo pamoja na eneo la Magema yaliyopo kata ya Mtakuja halmashauri ya mji wa Geita, huku ikisema maeneo hayo si salama kwa wachimbaji wadogo. Emmanuel Ibrahim ameandaa taarifa inayofafanua.
Mkaguzi wa migodi na baruti Mhandisi Martin Shija amesema uwepo wa wachimbaji hao katika eneo hilo ni uvunjifu wa sheria.
Shughuli za uchimbaji katika eneo hili zimesitishwa kwa sababu hazizingatii sheria. Inapotokea kwamba mwananchi anakuwa hajazingatia sheria na akaamrisha kutii sheria, sidhani kama mtu anaweza kalalamika kwamba kwa nini analazimishwa kutii sheria, kwa sababu wale wamechimba eneo ambalo halina leseni ya kwao, kwa hiyo hawana ruhusa ya kuchimba eneo hilo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wamelipokea kwa jinsi walivyolipokea, na sisi kama ofisi tumewapa maelekezo ya namna ya kuweza kupata taratibu za kupata leseni na kupata maeneo ambayo ni halali kwa ajili ya uchimbaji mdogo.
Lakini agizo hili ni kama kutia chumvi kwenye kidonda kibichi. Wachimbaji hawa wanaeleza maumivu yao juu ya agizo hilo.
Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusaidie kuona Geita na sisi tunapata maeneo ya kuchimba. Make wengi hawaijui kesho yao. Kesho yao iko hapa kwenye hii milima.
Wakati tukute tunakizi hata mahitaji yetu, ina maana kiasi kwamba sasa tutakuwa ni wabakaji, tutakuwa tunaenda kunyang'anya tena.
Tumejenga soko kwa sababu yetu sisi. Sasa wamejenga soko alafu itajatupatia sehemu ya kuchimba, tutachimba wapi? Sababu tuitolee wapi tupeleke sokoni?
Hili eneo GGM halifanyii kazi. Sasa tunaomba serikali itupatie nafasi ili tupate harakati za kufanyia kazi mazingira kama haya, maana ndani hata ya uchenjiaji matia tunatoa katika mazingira haya.
Mzingamo na Magema yanatajwa kukaliwa na wachimbaji zaidi ya 400 wakiwemo mamalishe wanaojipatia kipato kidogo kukidhi mahitaji. Pamoja na mambo mengine, wachimbaji wamemuomba mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel kuwatembelea na kusikiliza kilio chao.
Kabla hatujaungana na rafiki yetu Mwewe kujua atakwenda wapi leo, hem tuelekee makao makuu ya nchi jijini Dodoma ambako mwenzetu Recho Chizoza amepiga kambi tangu kuanza kwa vikao vya bunge la 11. Recho, hapa katikati labda nikukumbushe, kulikuwa na baadhi ya watu walianza kuhofia kwenda Dodoma kutokana na hali ya mambo yalivyokuwa ikielekea hasa bungeni pale, na hata baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama utakumbuka, waliweza kususia vikao vya bunge wakidai wanajiweka karantini kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Vipi hali ilivyo hivi sasa, wakazi wa jiji hilo kwanza kuchukua hatua za kujikinga na virusi vya corona kutokana na sakata hilo ikoje hivi sasa? Je, wanavaa barakoa?
Hali ya uvaaji wa barakoa katika jiji la Dodoma ipo kwa wingi tofauti na wiki mbili nyuma. Ukipita katika maeneo mengi ya jiji utakuta watu wengi wamevalia barakoa, na barakoa nyingi zinazotumika ni zile za kushona kwa kitambaa. Wengi wanakuwa wamevaa, lakini kuna changamoto moja, ukipanda kwenye daladala Unaweza ukakuta daladala nzima waliovaa barakoa aidha ni wawili au watatu. Kwa hiyo kwenye vyombo vya usafiri bado mwamko ni mdogo wa kutumia barakoa. Lakini kwenye maduka, kuna maduka mengine ukifika huna barakoa huwezi kuruhusiwa kuingia ndani. Kwa hiyo hiyo nayo inahamasisha mtu anajua ninapokwenda duka fulani nivae barakoa. Barakoa imechafuka. Sasa huwezi kujua, labda wanatumia mara mbili, lakini cha msingi ni kuzingatia usafi. Ukishaivaa barakoa yako, ukirudi nyumbani hakikisha unaifua vizuri, unainyoosha kwa pasi ya moto ili iweze, kama ina vijidudu viweze kufa, ili uweze kuitumia tena vizuri kwa usafi na kwa usahihi zaidi. Nawatakia wikendi njema Dar es Salaam na Dodoma. Tunaendelea vizuri na siku hii ya Jumapili ambayo inaenda kuishia ishia.
Labda Recho, kabla ya kuondoka kabisa, wataalamu wa afya wanashauri nini kifanyike ili barakoa hizo zivaliwe kwa njia sahihi kabisa? Basi naona muda wetu hapa hautoshi. Recho, asante kwa ujumbe huo kwa wanakazi wa Dodoma. Tunashukuru sana. Basi tumpishe mwewe. Kabla ya Fatma Likwata kutupeleka viwanjani, kuna maoni ambayo umetuandikia kuhusiana na siku ya mama duniani na Saif Slayam Ali Asmi wa Sekenke kule ni miongoni mwa wale ambao wametuandikia maoni yao. Yeye ujumbe wake ameuandika kwa mama akisema, mama sina cha kumlipa zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mwenye uwezo wa kumlipa na kumwombea dua sana mama. Mama yangu amepata tabu sana kwa kunilea hadi hapa nilipo, nampenda sana mama yangu, Mama Saada. Mwingine ni John Buzuku Kahama Shinyanga kule, maoni yake haya hapo, anasema mama sina cha kumlipa kwa mambo mengi yaliyonifanyia tangu utotoni hadi sasa mtu mzima, na bado naendelea kupata ushauri na hekima zake. Kwa kweli siku hii ni muhimu ili tuwakumbuke mama zetu, naamini nawatakia heri katika siku yao ya leo. Wa mwisho kwa sababu ya kutunza muda wetu hapa ni Sara Donald Walindi, kaandika maoni yake haya hapa, anasema hakuna kama mama, nikikumbuka mama alivyonilea sina neno la kumwambia zaidi ya kumwambia nampenda sana mama. Heri ya siku ya mama. Haya, tumwombee mama. Fatma Likwata. Jumapili leo kuna nini leo?
Leo kikubwa ni tahadhari au onyo imetolewa kwa waamuzi ambao hawafuati program ambayo imetolewa na wakufunzi kwamba wataisikia tu hewani Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika michezo iliyosalia kabla ya kumalizika kwa msimu huu.
Tutaona hilo onyo litakavyokuwa. Karibu sana.
Sawa.